Na basi popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na ukiniona hapa basi ujue ni sana wakati wa kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho hukujia kila Jumatano kila wiki, na hii leo basi tuna mengi zaidi ambayo tutaweza kuyasoma kupitia wageni wetu wawili na ambao sitapoteza muda katika kuwakaribisha. Hii leo tutakuwa tukiangazia kuhusiana na nitamuita nani? Nitamuita sijui nitamuita mwanamke ama nitamuita mwanaume, lakini ni jamaa, mtu mmoja ambaye alizaliwa akiwa huntha, alizaliwa akiwa na jinsia mbili. Jinsia mbili inamaanisha kwamba alizaliwa na jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Alipozaliwa wazazi wake walimtambua sana kama mwanamke, lakini pindi alipoanza kukua na kujielewa, yeye alianza kujitambua kama mwanaume. Lakini ni hali ambayo inafanyika na watu wengi hawaizungumzii. Basi hii leo tutakuwa tunasikia zaidi kutoka kwake Sidney Etemesi ambaye ni mmoja wa waathiriwa wa hali hii, na vilevile tutakuwa na daktari bingwa ambaye anashughulika sana na masuala ya wanaume, naye ni Daktari David Kimani. Basi ikiwa unataka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake Sidney Etemesi, unaweza kutembelea ukurasa wa BBC Swahili, pale ni mtandao wa bbcswahili.com. Utasoma taarifa yake kwa kina Sidney Etemesi pale, utaona picha yake pale akielezea masaibu mengi ambayo amepitia baada ya kuzaliwa akiwa na jinsia hizo mbili. Basi karibu sana mtazamaji popote ulipo, ili basi tuweze kuyasoma kutoka kwa wageni wetu hii leo. Jina langu ni Ann Ngugi. Basi moja kwa moja tunaelekea kwake Sidney. Sijui kama Sidney unatupata, hali iko vipi?
Hali iko salama, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeweza kuamka salama.
Na Sidney, tumeongea kwa muda mrefu sana, tumeongea kwa siku nyingi sana tukijaribu kupanga kuhusiana na kipindi hiki, kwa sababu sikukuwa kama mwanahabari pia sikukuwa na uhakika tutakuweka wapi, tutakuweka upande wa wanawake ama tutakuweka kwa upande wa wanaume. Lakini hali ambayo unaishi nayo ni hali ambayo naamini kwamba wanaume na wanawake wote wangependa kusikia zaidi, kwa sababu ni hali ambayo inafanyika kwa jamii na watu hawasemi. Hebu tueleze kidogo Sidney, ulizaliwa kivipi ili watu waweze kuelewa?
Asante sana. Kwa ufupi sana, nilizaliwa kama mtoto wa kama intersex. Ila wazazi wangu walinilea kama mtoto wa kike. So wakati nilisoma kama mtoto wa kike, nikamaliza class 8, nikiwa navalia kama mtoto wa kike. Ilhali hapo katikati hapo class 6, 7, 8, hiyo mavazi kidogo nilikuwa nahisi kwamba sifai kuyavalia. So ilikuwa hali ngumu sana kwangu, ila singeweza, sikuwa na mtu wa kuelezea nini kilichokuwa kinanisumbua ama tatizo lenye nilikuwa nalo. So kwa hali hiyo ilikuwa hali ngumu sana kwangu, ila sikuwa na ule uwezo pia kwa ajili ya umri ule nilikuwa nao, ulikuwa umri mdogo, na sikuelewa pia kuwa intersex ni kumaanisha nini. So nililia kwa hiyo hali hadi nilipomaliza class 8, na kutokea hapo ndio at that time nilikuwa around 13 years, ndio maisha yangu sasa nikaanza, nikafika ule wakati wa kubalee. So kwa ule muda ndio matatizo yangu ilianzia hapo.
Na kabla tujaingia kwenye matatizo Sidney, nikurudisha kidogo kabla sijampokea daktari. Unasema kwamba ulipozaliwa wazazi wako walikutambua kwa jina gani na walikutambua kama msichana?
Wakati nilipozaliwa nilipewa jina, maana wazazi waliponiangalia sijui waliona vipi. Hapo ndio sikuelewa, ila nilipewa jina la kike na nikaanza kulewa kama mtoto wa kike.
Naam, kumaanisha pengine kwa mujibu wa watu ambao hawawezi kuelewa ni kwa nini basi wazazi wako wakakupa jina la kike, ni kumaanisha kwamba ulizaliwa ukiwa na jinsia mbili, ya kike na ya kiume.
Ndio.
Naam, simamia hapo Sidney, tunarudi kwako. Hebu tumgeukie daktari kwa sababu ni vizuri tuweze kuelewa mambo kama haya, kwa sababu ni mambo mageni kabisa, na kama ni mazee pengine hatukukuwa tunayajua, lakini hivi sasa yanaibuka kwa sababu watu kama Sidney wanaibuka na kusema niko hapa na mimi nina utofauti huu, lakini mimi ni binadamu na ninafaa pia kuchukuliwa jinsi nilivyo. Pengine Daktari Kimani, kwanza kabisa ni shukrani kwa kuweza kuchukua muda wako kama daktari kuungana nasi kwenye kipindi hiki Na cha kwanza pengine kukuuliza ni hali hii, wewe mwenyewe umesikia Sidney akielezea alizaliwa akiwa na jinsia mbili ya kiume na kike. Inafanyikaje daktari? Hebu tueleweshe.
Shukran sana Bi Ngugi na shukran sana kwa Sidney kwa kujitokeza, kwa sababu inachukua muda, inachukua courage nyingi sana kuingia studio. Niseme hivi, katika kujaji wa jinsia tunajua jinsia yani sex ni aina mbili. Kuna jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Sana sana inakuwa namna hivi. Mwanamke anapotoa mayai yake na mwanaume anatoa yai yake, kila yai iko na kitu tunaitanga chromosomes, yaani chebeuzi kwa Kiswahili, ambazo ni 23 plus X upande wa yai la mama na 23 plus Y or X kwa upande ya mwanaume. Kama ile chromosome ya mwanaume itatoka ikiwa 23 plus X, basi hiyo mtoto atakuwa wa kike. Kama itakuwa ni ile sperm yenye iko na chromosome 23 plus Y, huyo mtoto anapaswa kuwa wa kiume. Kwa hivyo kuna jinsia ambayo inakuja wakati hizi chebeuzi ama chromosomes zinaungana kutengeneza ile genetic complete, ile genetic kamili ya mwanadamu. Na kama itakuwa ni 46XX inakuwa ni mwanamke, 46XY inakuwa ni mwanaume. Sasa katika hali ya hii kuungana, wakati mwingine kunakuwa na shida, na hizi shida zinatokea sana sana wakati hii chromosomes hazijajitambulisha. Inamaanisha kwamba kama hizi chromosomes zitahama zikuwe nyingi pande moja ama moja ipunguke, kama hiyo ya Y ipunguke, basi inawezekana mtu akakuwa na jinsia mbili.
Basi vizuri sana daktari, umeweza kutuelezea mengi kuhusiana na kromosomu hizi ambazo ama chembechembe umezitaja kama XX. Vile vile sisi si wataalamu, lakini tutaendelea kusoma ili tuelewe ni hali gani basi mtu kama Sidney anazaliwa vile. Na nitakugeukia Sidney kwa sababu wakati ambapo ulikuwa unakuwa, je, uliwahi kujiangalia mwili wako ama maumbile yako ya kimwili ukaona yakiwa tofauti? Kwa mfano, kwa sababu unasema tayari ulikuwa na jinsia mbili ya kike na ya kiume, ulikuwa unaona ukiwa tofauti kwa lolote ama wewe ulikuwa tu uko sawa hadi wakati ambao ulibalehe?
Kusema ukweli nilijiona nikiwa tofauti kwa watu wengine, maana mi ilifika wakati watu walianza kuniita majina. Sababu nikiwa shuleni, nikiwa class 8, kuna mwalimu alinikuta nikiwa kwa ile hali ni kama nampenda mwenzangu opposite sex, then pia nimevalia nguo ya kike, then akanipa tusi, sijui ni tusi ama ilikuwa baraka, but kwangu kama saa hii naona kama alikuwa ananibariki kimpango, sababu aliniambia na kuombea umee ndevu, sababu una behave kama mwanaume. So kwangu kidogo wakati niliketi chini nikajiuliza hayo maswali yote na vile pia watu walivyokuwa wananichukulia, niliona nikiwa mtu tofauti kwa wengine.
Na kwa hivyo mwalimu, kwa hivyo unasema kwamba ukiwa darasa la 8 ulianza kuwa na hisia za kupenda wasichana kuliko pengine hisia za kusikia kana kwamba unavutiwa upande wa wanaume.
Yeah. Ndio.
Na uliposikia
Sababu wakati mwingine ulifika, sababu kulikuwa na vioo za, I mean choo ya wasichana na ya vijana. Sasa nikawa nimechanganyikiwa, sababu ilifika mahali nikajihisi kwamba mimi ni mwanaume na sifai kuingia kwa ile choo ya kike tena. So sasa nilikuwa inabidi nashikilia mkojo, kama ni mkojo nashikilia hiyo haja hadi nitoke shuleni, kama ni lunch time ama masaa ya jioni, sababu nilikuwa na sasa nitaingia pande gani? Nikiingia kule kwa vijana unafaa kuwa umevaa short, na sasa hiyo nimevalishwa rinda. Na pia nikifikiria niingie kwa wasichana pia najihisi mimi sio msichana. So nilikuwa nabaki nikiwa sasa kwama tu na shida yangu hadi venye nitatoka niende nitafute kichaka mahali nijiachilie.
Sasa unasema kwamba ulikuwa unaingia kwenye kichaka ndio ujiachilie. Kidogo Sidney, utanisamehe kwa sababu kuna wengi pengine watauliza, je, wakati ule ulikuwa unaenda basi kujisaidia, ni sehemu ipi ya siri ambayo ulikuwa unaitumia? Ilikuwa ni hii jinsia ya kike ama ilikuwa ni hii jinsia ya kiume?
Jinsia ya kiume.
Naam, daktari, tukugeukie kidogo kwa sababu tunaendelea kusoma kutokana na jinsi ambavyo Sidney anatuelezea. Anaeleza kwamba basi ilipowadia wakati ambapo anaanza kuvunja ungo ama anabalehe, alianza kuhisi kana kwamba tayari anaanza kuwapenda wasichana kwa sababu yeye alikuwa anatambulika kama msichana. Je, hapo ndipo basi mtu huanza kujielewa yeye ni wa jinsia gani anapozaliwa na jinsia mbili?
Asante sana Ann. Nataka kusema hivi, jinsia kuna aina tofauti tofauti ya jinsia. Kuna ile jinsia ya kijeneti, yani genetic sex, kama hivi sema, kama wewe ni 46XY unahitaji kuwa mwanaume, kama wewe ni 46XX inahitaji kuwa mwanamke. Hiyo inaitwa genetic sex. Lakini sasa venye inafanyikanga ni kwamba hii Y chromosome yenye tumesema inakuwa ndio inafanyanga mwanaume. Kumbuka mtoto akizaliwa akiwa kama wiki 3 ndani ya mama, mayai ya kiume na ya kike hayana tofauti hata kidogo. Yaani testis na ovary hazina tofauti, hazijaanza kujionyesha. Lakini ifikapo kama wiki ya 8 hivi, yule mtoto ako na X chromosome na inafanya kazi vizuri, anatengeneza testis akiwa ndani ya mama. Lakini kama hakuna Y chromosome, so kama hakuna Y chromosome automatically inakuwa anatengeneza ovary ya msichana. Sasa hii testis yenye imetengenezwa nayo ndiye ina wajibu wa kutengeneza viungo zenye tunaona, tunaziitanga external features, viungo vya nje venye tunaona. So lazima hii Y chromosome ikishatengeneza testis, testis nayo itengeneze homoni, ile hormone. Sijui Ngugi utanisaidia, homoni inaitwa nini kwa Kiswahili?
Hivyo hivyo homoni.
So ya hiyo homoni. Sasa hiyo homoni ndiyo inasaidia kutengeneza kama ni viungo vya kiume tuzione, kama ni penis inaitwa kwa Kiswahili bolo, ikuwe mrefu venye tunaijua. Kama ni katundu ya kukojoa inapaswa kuwa hapa kwa tip ya penis, hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Na kama ni testis inakuwa hii maneno ya kupata ndevu, kuja sauti. So hiyo ni maneno ya hormones. So unaweza kuwa ndio kutengeneza Y chromosome na Y chromosome ikatengeneza testis. Kama haitatengeneza testis utapata jinsia za kike. Lakini kama itatengeneza testis na hii testis itengeneze homoni, homoni nayo itengeneze wewe ukuwe na hiyo inaitwa phenotypic sex, yani venye tunaona. Na lakini niseme kama hii jambo halitarafanyika, kama hakuna Y chromosome, bado tunatengeneza the ovary, na ovary inatengeneza hormones. Hormones zinasaidia wewe kutengeneza viungo vya ndani vya mama kama vile uterasi ama nyungu ya uzazi na kiungo cha uzazi cha kina mama. So ni muhimu tuelewe kwamba unaweza kuwa ndio jeneti yako ni iko sawasawa, lakini homoni ilete shida hapo baadaye. Na kwa hivyo kuna wale kuonyesha hizi dalili mapema sana. Hata ukiangalia mtoto akizaliwa, unajua huyu kuna shida kwa sababu ako na viungo. Kuna wengine ambao ni kidogo sana, hata hauwezi ijua wakati mtoto amezaliwa. Unaangalia kama ni mtoto wa kiume, unaona ndio, naona kama hii bolo ama penisi ni kidogo sana, lakini sana sana kashimo ama katundu ya mkojo inaona inachokea chini ya hiyo penis, na hiyo ni kitu muhimu ya kuwa. Upande wa kina wasichana naangalia kwa njia ya uzazi, ile kifungo cha njia ya uzazi, yani the labia, sometimes unaona zimeshikana katika huu msichana, na hiyo ni kitu pengine mama ama daktari mwenye amezalisha ama mkunga mwenye amezalisha mama anapaswa kuangalia kabla aseme kwamba huu ni mtoto wa jinsia. Mama anapokuwa amechanganyikiwa akiangalia hivi, ni kawaida mama angalia, maona mimi naona kama ni msichana, na anaweza kuwa amekosea, ampatie sasa jinsia ya ule, ya, yani the sex of real. Anapokuelezea alipatiwa jina ya Petronila kwa sababu mama aliona ni kama jinsia yake ya kike.
Aya, daktari, vile vile tunakupata na tutaendelea kupata, lakini pengine tuangalie watazamaji wetu ni kina nani na vile vile wanasemaje hii leo. Basi tunazungumza na Sidney Etemesi ambaye alizaliwa na jinsia mbili na hadi wa leo bado ana jinsia hizo mbili, lakini yeye mwenyewe anajitambulisha sana kama mwanaume. Amepitia tu changamoto nyingi nyingi tu sana, kama vile ambavyo unasikia kutoka kwa elimu ya daktari pale akituelezea. Tutakuwa tunasikia kutoka kwa mdomo wake Sidney anapoelezea mengi kuhusiana na hata kupata hedhi ilhali yeye ni mwanaume. Atakuwa anaeleza inafanyikaje, je, ameoa na watoto, hali ni vipi? Namuona hapa Masanja Kanone anauliza je, ameoa au ameolewa? Basi Sidney tutakuwa naye, atakuwa nasi kidogo, laini yake imepotea, lakini naamini kwamba tutakuwa naye muda usio kwa mrefu. Namuona Samson Kadama anasema anatupata vizuri sana kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Shukran sana Samson. Namuona Isa Rashid anasema da, naamini ila japo nilikuwa sijawahi kuamini maana nilikuwa nasoma tu kutoka Kigoma, Tanzania. Yogi Vanza ndio huyo pia anasema kwamba Mungu ndio upatiana bila kuchagua. Adon Ptha Mukenzi, hayo ndio maajabu na ukuu wa Mungu, tuogope Mungu muumbaji. Nani mwingine? Namuona Ramadhan Alinoti pia yuko nasi. Vile vile pia yeye anashangaa pale mambo yanaenda vipi, na Masanja Kanoni vile vile yuko nasi. Ni taarifa kuhusiana na maisha ya Sidney Etemesi, na ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yale ya kuzaliwa akiwa na jinsia mbili unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ndio huyo hapo Sidney, picha yake pale, na vile vile anaelezea mengi zaidi ambayo yamemtokea katika maisha yake, kwani wakati mwingi watu wengi sana utapata kwamba kuna mtu atakutana naye atamuona kama mwanamke, mwingine atakutana naye atamtambua kama mwanaume. Anaelezea changamoto nyingi ambazo anakumbana nazo, na mojawapo ya changamoto ambazo ameandika hapo ni kuhusiana na kwamba anapata hedhi ilhali tayari anajitambulisha kama mwanaume, ijapokuwa pia yuko na ile jinsia mbili ya kiume na ya mwanamke. Pengine tu katika kusubiri Sidney ili basi aweze kutupatia mengi kuhusiana na maisha yake ambaye bila shaka yamejaa changamoto na vile vile pengine kutoa himizo kutoka kwa huntha, pengine wanatakaje. Tugeukie swala hili manake naona wengi sana wanauliza hapa inafanyikaje, kwa sababu kwa mfano Sidney amejitambulisha hivyo kama mwanaume, lakini unapata kwamba na atakuwa akirudi atatuelezea amekuwa akipata hedhi na ni mtu ambaye tayari ana watoto. Hali hii utaitajaje daktari?
Ni hali tunayoiona na ni hali huanga ni hali tata sana, na kama Sidney anavyoeleza, wakati mtoto amezaliwa, kumbuka kwa hospitali kuna vile vyeti vinaandikwa, umezaa mtoto wa jinsia ya kiume, umezaa mtoto wa jinsia ya kike. Hatuna nafasi ya hunda katika hizo cheti zetu, na hii inaweka inawatilia pressure sana wazazi wenye wa mtoto ama madaktari wenye wanachunga huyu mtoto, wanamuandikia jinsia yenye wao wakiangalia wanaona kama hiyo ndiye jinsia iko. Na hapa ndiye sasa hali tata inapokuja, because kwa sababu anapofikia wakati wa kubalege huyu mtoto, inaonekana kwamba kama yeye alikuwa kwa genetics yeye ni mtoto wa kiume, lakini pale kwa ulezi alipatiwa jeneti ama alipatiwa jinsia ya kike. Sasa inafika wakati anafika hizi homoni za kubalege, testosterone na estrogen zinaanza kujionyesha. Sasa zinaanza kutengeneza vile viungo hatukutarajia. Na ndiposa sasa unaona yeye kwa kimafikira na kimawazo ni mwanaume, lakini pande nyingine watu wanaona kwa sababu alilelewa kama msichana ama kama mwanamke, wanaona sasa kuna utata, na hii utata ndio tunavyouona sasa. Na niseme hivi, ni jambo muhimu kwa wafanyikazi wa mahospitali, wakati unazalisha mtoto muangalie kwa kina, na kama kuna tashwishi yoyote usimpatie jinsia kwa wakati huu. Ni vyema umwelekeze kwa madaktari wabingwa wenye wanahusiana na hizi maneno, ndio aweze kung'amua hasa genetic sex ni gani, viungo tunavyo ni vipi. Kumbuka kuna viungo vya ndani kama kiungo kama nyungu ya mtoto hatuioni kwa kina mama. Viungo kama watu hatuoni kutoka nje. Viungo kama ovaries Kutoka kwa nje, zinakuanga pande ya ndani ya mwanadamu. Na ndiposa tutumie teknolojia kwa kutumia picha tujue kama hivyo viungo viko na viko namna gani. Ndiposa wakati tuna mpatia jinsia huyu mtoto tuzuie hii hali tofauti au hii tatanishi kwamba mtoto tulimlea akiwa jinsia hii, lakini akifika wakati wa kubalege jinsia yake imekuwa ni hii tofauti. Na niseme hivi kwamba sio watu wote wanakuwa na hizi shida, inakuwa ni very clear cut ati ako na jinsia mbili, unaona ako na testes, ako na ovary. Hiyo ndiye hunda hasa. Kuna hizi jinsia zingine hazijafika wakati ya hunda, lakini zinaelekea upande wa hunda. For example, kama ni mwanamume unakuta kwa kamba pengine testis moja haiko ama haijateremka, unakuta kama bolo ni kidogo sana, unakuta kashimo kama kojo hakako mahali kanapaswa kukaa. Wakati wa kubalege unaona kama ndevu zimekuwa ni chache mno ama zimechelewa kukuja. Kwa upande wa kina mama nao unaona pengine katundu ya uzazi imekuwa ni ndogo, unakuta kwamba uterus ni kadogo ama hakako, ama ovary moja haiko ama zote mbili haziko. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina ungumu kiteknolojia, lakini kuna msaada kwa hawa watu. Hii kile tunapaswa kusema ni kwamba sio kwa kutaka kwa hawa watu, na hatupaswi kuwatenga wanapokuwa na hii shida ya hunda. Ni shida za kimaumbile. Ni venye unaweza zaliwa ukakuta uko na vidole 5, mwingine na vidole 6, mwingine na vidole 3. Ni hizo tofauti ama wakati mtoto anaumbwa kitu ama jambo moja linaenda kobo kidogo, na inatupatia hili shida.
Na bila shaka daktari, wajua masuala kama haya yakifanyika, ndio unaeleza vizuri kwamba wale ambao wanamchukua yule mtoto wanakuwa na tahadhari sana, lakini unapata kwamba pia wazazi wengi hawakubali, kwa sababu kwa mfano utapata kwamba kwa kweli mzazi ameelezwa vizuri kwamba huyu mtoto amezaliwa akiwa wa kiume na bado ana ile jinsia ya kike, lakini unapata kwamba wazazi hawakubali. Je, unadhani kwamba kuna elimu ya kutosha katika swala hilo? Namuona Sidney amerudi, lakini pengine tuelezee kwa kifupi tu ili turudi kwake.
Ni muhimu sana. Hili ni jambo muhimu sana Ann, mpaka imefikia kiwango ya kuwa ni jambo la haki za kibinadamu. Mtoto umemzaa ako na jinsia mbili. Cheti cha serikali zinauliza wewe ni kijana ama wewe ni msichana. Ukienda shule kama anavyoenda Sidney, unakuta choo ni ya wanaume na ya wanawake, haina ya wale wako na jinsia katikati. So unaona kwamba hii ni jambo ambalo linakuwa ni ngumu kwa wazazi, na tena kuna zile community ambazo zinawakashifu sana hawa watu wenye wako na hizi shida za majinsia. Na wazazi wanapojua kwamba kuna shida hii, badala alaumiwe na jamii, unaona anamwekea jinsia yenye anafikiria, anamvalisha jinsia anavyomvalisha, anampeleka shule kutumia jina alivyompatia, na anajaribu kuificha, kwa sababu mtu akijua kuna hunda katika familia, watu wengine huanga wanawatenga hawa majamii, na huanga ni kitu mbaya sana. Ndiposa hili likalifikia hata Umoja wa Mataifa ukaanzisha maneno ya kujaribu kutatua hili shida.
Kuwatambua. Basi namuona Sidney amerudi tena. Naamini kwamba sasa laini Sidney itakuwa sawa kabisa, kwa sababu ni wengi sana ambao wanakuuliza maswali. Hususan kuna swali moja ambalo limejitokea hapa kutoka kwa watazamaji wetu, wanauliza, je, Sidney ameoa ama ameolewa ama ikoje?
Asante sana kwa hiyo swali. Mi nimeoa na nimebarikiwa na mtoto mmoja.
Tuelezee Sidney, kwa sababu sio rahisi kwako wewe. Sijui kama yule mwenzako mpenzi wako ulimuelezea hali halisi ilivyo, kwamba wewe ni mtu ambaye sio kama mwanaume wa kawaida kama ambavyo unajitambulisha, na pengine amekuchukuaje, ndoa imekuwaje?
Mwanzo relationship kwangu kutoka kitambo imekuwa ni shida sana, sababu nimepitia mengi, ile huwa sipendi ile ati nikipata mtu tena nianze kumuelezea, oh, sijui kulienda kukakua, huwa nasikia nachoka. So kwa hii relationship ilikuwa ngumu at first. Sikumuelezea mwanzo, nilificha Sababu vile nilimapproach, yeye aliona ni mwanaume, so akakubali, akaja kwa nyumba. So ile hali ya kumpa mwingine mapenzi ilikuwa ngumu sana, sababu unafaa ujifiche au uzime taa nini, excuses. Mpaka mimi nilikuwa nasikia nachoka pia mimi, sababu unapata hata hiyo ndoa bado ni kama unajifinyilia tu, we mwenyewe hauna furaha na hiyo ndoa, ilhali unataka kweli uwe na familia, lakini ilikuwa hali ngumu sana kwangu.
Naam.
Baadaye ndo nilichoka kabisa, nikaona pana, huyu msichana ananipenda na ni vyema nimuelezee ile hali yenye niko nayo. So wakati nilimuelezea, akaniambia alikuwa amejua. Kuna muda sijui alifanya vipi akaelewa, but hakuwa anataka kuniuliza direct. So kwa hali venye alinieleza hivyo, akanifungua roho, nikamuelezea kila kitu, then she was like, "Ah, ni sawa tu basi, mi nitakupenda kama mwanaume mwingine yeyote."
Naam, Sidney, unapozungumza kuhusu, tukolee hapo kwa masuala ya mapenzi, kwa sababu nafikiri pale ndio kuna changamoto kubwa, na hususan pia kumsifia yule mpenzi wako, kwa sababu kuna wengi tu ambao wanaweza kushindwa kukaa katika mazingira yale.
Yeah.
Lakini katika muktadha huo, manake unasema mkianza na wakati mkijamiana, ilikuwa ni hali ya kwamba unazima taa, unajifunika na hutaki pengine aone jinsi ambavyo hali ilivyo kule chini. Pengine sasa alipoona alishtuka na ilikuwaje? Na pengine kwa mujibu wa watu ambao wanaweza kuwa wanauliza, kwa sababu sasa unasema kwamba una jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Hii ya kike ni kusema kwamba haifanyi kazi kabisa?
Haifanyi kazi kabisa, isipokuwa kuna muda, kuna wakati huwa anapata hedhi, na huwa inakuwa hali ngumu sana kwangu, sababu huwa haitokei kama zile za kawaida. Huwa inabidi sasa nikae tu kwa nyumba, siwezi fanya chochote, naumwa na tumbo, nakuwa mgonjwa kabisa kabisa. Na unapata pia vitu kaa hivyo, kwenda hospitalini, watu hawana information about the intersex persons and what they are going through. Unapata tu ni ile umeenda chemist, umeokota tu dawa kama ni yoyote, bora itulize ile tumbo. Lakini unapata sometimes hiyo hedhi inaweza enda hata for 2-3 months, inakuanga saa zingine tu continuous, inaweza chukua hata kama ni 2 months ama 3 months. Then kutoka hapo ikisha katika inaweza kaa hata kama miaka 2 kama sijapata tena.
Na pengine sasa ukiwa katika hali ile kwamba wewe ni mwanaume lakini ile sehemu nyingine ya kike inatoka hedhi, inakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu naamini ni hali ngumu. Inakuwaje kwanza kwako na pia kwa yule mpenzi wako? Je, anaipokeaje? Kuna wakati ambapo mnajipata nyinyi wote mmepata hedhi wakati mmoja?
Hapana. Ilhali kuna wakati mi huficha. Mwanzo mwanzo nilikuwa namficha sababu kuna wakati nilipata akiwa na nilikuwa sijamueleza, so ilikuwa hali ngumu sana sababu na pia siwezi tumia hizi wanaita pads whatever, haiwezi fiti hapo vizuri, and also huwa inakuja ile nzito kabisa, ile hata ukiweka pad inaweza teremka ikaanguka. So huwa natumia cotton, but sasa kama mpenzi wangu nilikuja kumwambia tu, kuna time alipata stain, then wakati aliniuliza ndio nikabidi nikamwambia ile hali nilikueleza, kuna wakati pia mi huwa na receive nini, so hakuwa na shida, akaniambia haina shida, huo wakati ukifika we nieleze tu, naweza kuchukulia drugs kwa mimi najua hizo drugs za tumbo na nini na nini. So hakuichukulia kwa njia mbaya.
Lakini pengine Sidney, kwa sababu sasa mko naye pale, je, wakati ambapo unatoa zile hedhi unakuwa na hisia za kuwa na mke wako, ama wakati unatoa hedhi kabisa kabisa hii jinsia ingine inakuwa tu iko sawa, imelala?
Huwa nakuwa na tatizo sababu sasa nayo huwa inashinda kama haiwezi lala, inabaki tu, sijui niseme, inabaki imesimama tu kwa muda mrefu. So unapata nakuwa pia kama naumia both sides.
Na tumgeukie daktari kidogo. Bila shaka Sydney, sijui tusemeje kwa ujasiri huu tu wa kujitokeza na kuzungumza kuhusu baadhi ya changamoto ambazo watu wanaoishi kama hunda wanapitia. Kaa nasi usitoke kwenye laini. Tugeukie daktari, naamini umesikia mengi ambayo Sydney ameyasema. Na kwanza kabisa la kusema kwamba Sydney akiwa na jinsia hizo zake mbili za kiume na kike amepata hedhi. Je, kuna wakati pengine anaweza kupata pengine matatizo mengine kama infection, kwa sababu huku upande mmoja kuna hedhi, hii upande mwingine yeye ni mwanaume na bado anasema kwamba anasikia na hisia za kutamani mwanamke?
Ndio, Ann, kuna uwezekano wa kupata infection kwa njia kama hiyo. Ile kitu hufanyika na ile anafanya uchungu wakati anapata hizo hedhi ni kwamba kale katundu kakupitisha hiyo hedhi ni kadogo sana, uterus ni ndogo sana, na kwa hivyo ni kitu inaweza, anavyoelezea, inaleta matatizo mengi sana. Lakini bahati yake ni kwamba kunalo suluhu, hata tusiporudisha jinsia yake ya kiume anavyotaka, hii hali kama ya kupata hedhi tunaweza punguza, kwa sababu tunaweza toa hiyo uterus yenye inaleta hizo hedhi. Tunaweza fanya ile kitu inaitwa hysterectomy. Unakumbuka kina mama wanaopata shida matatizo ya kiuterus, sometimes tunabidi tuitoe. So tunaweza mtolea hiyo uterus, at least hii hali ya hedhi iache kumtatiza.
Hebu pengine tumgeukie basi tujue zaidi pengine Sydney, umewahi kufikiria pengine ukatembelea kituo cha hospitali kama ambavyo daktari anasema ili kwanza kukatiza hiyo hali ya kwamba unapata hedhi na ni tatizo ambalo liko kwenye jamii yako? Umetamani kufanyiwa kitu kama hicho ikakuwa haiwezekani, ama ni wewe tu umetaka kukaa vile? La kwanza. La pili, pia nikiangalia kuna maswali mengi tu ambayo nitayasoma juu kwa juu ukishatujibu. Kuna watu ambao, kuna mmoja ambaye ameuliza kuhusiana na sehemu hizi ambazo uko nazo zimeketi kivipi, ni juu chini, ni kando kando, ama ni vipi? Ukitupatia taswira.
Mwanzo nimekuwa sana na matamanio ya kufanyiwa surgery sababu tangia nikiwa mdogo ama tangia vile watu walianza kunitenga na nini na nini, ni pia na mimi nikaichukulia kama mi ni mtu aliye tofauti sana. Hata sikuwa najua kama ni ile tu unaona niko na mikono miguu ndio nilikuwa najiita binadamu, ila sikuwa najichukulia kama binadamu wa kawaida. So tangia kitambo nimekuwa sana na matamanio sana ya kufanyiwa surgery, ambapo hela ndio imekuwa shida, sababu nimejaribu hospitali kadhaa, tunapata appointment peke yake unaambiwa 5,000 na hujaelezea hata shida. Alafu unapofika pale kesi yako inakuwa special, si kama vile unapata maybe mtu ako na breast cancer anataka kufanyiwa surgery nini nini, inaenda tu yani venye inafaa. So wakati nilikuwa nafika pale unapata nikielezea yule daktari wanachukulia kama kesi yangu it's very personal ile sasa na very specific ile sasa unapata wanaichukulia kama sasa ile kama hela ilikuwa kama ni 5,000 inakuwa ni kama triple. Sasa ile pesa unaambiwa pale inabidi sasa na lose hope. So ni kitu nimekuwa nikitamani sana kwa muda mrefu na nimefikia madaktari wengi, ila hela ndio imekuwa shida, sababu kusema kweli nimekuwa nikiumia kwa muda mrefu na support ndio nimekuwa sina. Yeah.
Kuna swali la pili, sijui kama ulikuwa umelisikia vizuri kuhusiana na jinsia zako zilivyokaa, kwa sababu kuna maswali pia mengine sitaweza kuyasoma kutokana na ugumu wao, kwa mfano, kwa sababu wewe pia ni binadamu na una hisia. Umesema kwamba wakati mwingine inakuwa vigumu sana kwako kuvaa pedi kwa sababu inaweza kuanguka kutokana na mfumo ambao wewe maumbile yako. Ni kumaanisha kwamba sehemu hizi zako ziko pamoja kando kando, ama ni moja juu moja chini, ama inakuwa vipi?
Iko moja juu na ingine moja chini. So unapata ule wakati inabidi ukiweka pad haiwezi kaa pale. Because kuna ile iko juu na kuna hii iko chini ndio inafaa ifikiwe. So huwezi fikia. So ile kitu mimi hufanya ni mimi huchukua cotton nafanya ni kama naingiza kwa ile tundu. Alafu hii ingine sasa inacover hapo na pia inabidi nikuwe pia na kama ni nakuwa na panty ile very tight yenye itashikilia. Ama kama sina yenye iko tight sana Inabidi najifunga kitu like kama unajifunga pampers.
Mhm. Na bila shaka ni mazingira magumu tu, na ni shukran sana Sidney kwa kutuelewesha.
Yeah, ndio ishikilie.
Na pengine umesema kwamba umepitia pia changamoto nyingi sana zinazotokana na maumbile yako. Kwa mfano, ulikuwa unanielezea kwamba wakati mwingine ukipita utapata mtu hajaelewa kama wewe ni man or woman, kwamba wewe ni mwanamke ama mwanamke. Kwa hivyo unapata umeitwa majina. Pia umetuelezea kuhusiana na taswira ya wakati kuna watu walikulazimisha waone umebeba nini. Hebu tupatie changamoto hizo.
Kusema kweli, nimekuwa na changamoto nyingi kutoka vile nilivyojitambua kuwa mimi ni mwanaume, mi si mwanamke, ambapo sometimes niko na features pia za mwanamke kiasi, like nikisimama utaona ni kama niko na hips kidogo, na pia sijui ama sura yangu changanya watu kiasi, mi sijui sasa hapo. So unapata mtu anapo, wakati nilikuwa pande ya nyumbani, kukawa na kesi fulani, oh, watu wanajaribu kunielewa wanielewi, so ilikuwa inabidi wanapitia violence, napigwa, alafu nivuliwe nguo ndio wajue mi ni nani. So unapata hiyo imekuwa changamoto.
Wakikuvua nguo sasa, wakati walikuwa nakuvua nguo wakishaona sasa walikuwa nasema we ni nani?
Sasa hawakuwa wanajua, walikuwa wananiita tu, kuna jina walikuwa wananiita Chalidem.
Mhm.
Hiyo ndio walikuwa wananiita.
Mhm.
So yeah, hivyo ndio walikuwa wananirefer tu like. Sasa nikipita mahali washasambaza hizo maudaku, ukipita mahali unasikia "Ah, Chalidem ndio yule amepita."
Mhm.
So unapata nakuwa mpaka na stress, like maisha ikawa yani through hiyo mambo yote nilidevelop stress, alafu sasa maisha yangu ikawa tu ngumu vile hivyo tu.
Mhm.
Yeah.
Na Sidney, pengine kuna kisa kimoja ambacho unaweza kikumbuka ambacho ulikipitia na kutokana na maumbile yako na hadi wa leo hujawahi kukisahau?
Ndio, ni vingi lakini nitaelezea moja. Kuna wakati nilikuwa nimempenda msichana mahali, so pia akanipenda lakini hakujua hali yangu. So wakati nilikaa naye nikaona ni mtu ambaye tunaweza tengeneza familia naye, nikaamua ku come out, nikamuelezea okay, mi ni intersex ABCD but niko sawa, kama utavumilia maisha ni sawa. So at one point ulikuwa unapata huyo msichana akanichukulia advantage, so anaweza fanya tu vitu vyovyote, ama hata anaweza enda achukuane na wanaume wengine. So nikishajua ama wakati nilimpata na jamaa mmoja kwanza, walikuwa kwangu, nikamuuliza hey, kunaendeleaje? So tulikuwa tunaishi mahali hapa Nairobi. So wakati nilikuwa like akifanya makosa nikimuuliza mbona hivi, anatoka anafungua mlango, anasimama nje, anasema niambie jirani venye huko, niambie majirani venye huko. So yeah, hiyo ni kisa yenye siwezi sahau mpaka sasa, mpaka ilikuwa inafanya like sometimes hata nikipita mahali niulize, hey, yule msichana alikuwa amevaaje? Hata sitaki kuona mtu amevalia skirt ama mtu anakaa kama mwanamke, nilikuwa naona wote tu sasa.
Mm.
Yeah.
Na
So ni kisa ambayo kilitokea na siwezi sahau mpaka sasa. So ilikuwa ni mi nikakuwa victim in my own house, ile ya msichana afanye venye anataka. Nikimuuliza mbona umefanya hivi hivi, anasema nitaambia majirani, nitaambia kwa yule mama.
Pengine Sidney, najua ni masuala ya kimapenzi, lakini pengine huende yule msichana alikuwa anapitia pia masuala ya kisaikolojia, ama pengine alikuwa anaona humtoshelezi kama mwanaume.
Kweli hapo nilikuwa naelewa, ila nilikuwa namueleza wakati nilimkuta nikamwambia ikifika mahali uone kuna mahali unafinyika, akuwe open, ananiambia cause pia mimi nilikuwa najichukulia ile ya siko sawa ama siwezi mtoshelesha kimapenzi, hivyo ndo nilikuwa na, so nilikuwa namueleza ukiona unafika mahali unaona hatuendi vizuri, ni vizuri unaweka mambo kwa meza, tunaona venye tunaweza tatua.
Mm.
But sasa yeye alikuwa anaichukua tu njia panda, anafanya venye anataka.
Mm.
Na bila shaka ni changamoto. Tugeukie daktari kidogo. Sydney, kaa nasi kwenye laini, tuna maswali mengi tu ambayo watu wanauliza, lakini kabla sijamuuliza daktari, tuwataje tu watazamaji wetu ambao tu ni wengi, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Namuona Iveta Ignasi anasema tupo pamoja, Mwita Samuel tupo pamoja, Isabella Murunga shukran kwa kuwa nasi, Mikate Junior na wapata vyema kutoka Tunduma. Vipi kifua yake iko kawaida ya mwanaume au ya mwanamke? Sydney anatusikia atajibu. Rasta Adriano tuko pamoja. Shed Mwambui natamani kujua akijisikia kwenda haja zake ndogo anajisaidia kwa njia ipi? Atatueleza pia, naamini kwamba anasikia. Shad Mwambui na shukran sana. Eve Josephine Masanju anasema Mungu atakuponya ufahamu wako uwe na amani na furaha. Kuna maswali mengi tu sana na watu wengi tu wanatutizama kwa wakati huu ambapo tunaungana na Sidney Etemesi ambaye amekuwa na ujasiri wa kutosha kutueleza ni jinsi gani watu ambao wanazaliwa na jinsia mbili ya kiume na kike wakiwa watu wazima kama sisi maisha yanakuwaje. Bila shaka ametupatia taswira ambayo ni changamoto kuu, hata mimi mwenyewe kuingamua inakuwa ni kazi. Lakini kidogo pengine tumgeukie daktari ambaye ni daktari bingwa wanaume, hususan tumemuita ili basi akaweze kutuelimisha, kwa sababu ni vizuri pia kuelewa hawa huntha wanaishi vipi. Je, daktari, wewe katika kazi yako unapatana na watu kama Sydney? Umepatana nao na ni katika kiasi kipi?
Ndiyo, nimepatana na watu kadha wa kadha, sio moja, sio wawili, sio hata ni zaidi ya kama 10 hivi. Na ile jambo linatokea ni kwamba wengi wao hutokea ama hukuja wakati wamefika hii wakati, yani teenage years. Na ilhali tungetaka kuwaona kabla ifike wakati ya teenage years ndiye tuweze kuwasaidia. Sana sana wengi pengine hata huletwa kupitia daktari wa saikolojia, yani psychiatrist, kwa sababu wamepata depression. Mtu amepata hali ya fahamu imemzorota kabisa, inabidi wapelekwe kwa daktari wa saikolojia, na daktari wa saikolojia akiwaangalia hivi katika hali ya kuangalia, anang'amua kwamba hawa wako na maneno ya hii shida ya hunda. Niseme imechukua ujasiri mwingi sana kwa rafiki yetu Sydney kujitokeza, na ni jambo tungelihisi wengine wenye wako na shida kama hizi wakijua hata wazazi wako na watoto kama hawa, ukiwa na shida kuanzia mwanzo pale mwanzo kabisa, ndio wakati ya mwema kabisa wa kuanza kutatua hii jambo, kwa sababu katika hali ya matibabu pengine hata tunabidi tuwapatie hormones, na hizi hormones zinafanya kazi kabla uachieve kitu inaitwa skeletal maturity. So unapata results nzuri wakati hii operation ama hii maneno zinafanywa ukiwa mdogo. Lakini la muhimu pia ni upande wa serikali. Hawa watu wako na shida ya hunda, haki zao ni vipi? Kama wewe kwa kitambulisho ukienda kuchukua kitambulisho unaulizwa wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, lazima hata wewe utajitambulisha kwa jinsia moja. Tutawafanyiaje hawa wenye jinsia yenye iko katikati? Ni muhimu tuyafikirie hayo maneno. Ndio tunaona hawa, na kuna hao wenye wanapatanga hii shida, tuseme uko na shida hiyo ovotestis, yani ovary na testis zimeshikana, ziko ndani ya tumbo, zinaweza pata hata ugonjwa wa saratani. Nakumbuka sana kijana mmoja alikuja kuniona akiwa na shida ya saratani. Tunajiuliza, huyu anakaa mwanamume lakini saratani inaonyesha ni akina mama. So hizo ndio matatizo ambazo tunayaona. Wengine wanakuja wakishaoa. Kama kuna rafiki mwingine pia, mgonjwa mwingine alikuja kututembelea, ako na watoto wawili, lakini yeye ukiangalia jinsi alivyopata watoto ilibidi asaidiwe na walimlewesha bibi yake, akasaidiwa na cousins wake. So kwa sababu ashafika mahali ya kubarege, ashafika wakati ya kuoa, ameleta bibi kwa nyumba, jamii inatarajia ataleta mtoto, na tunajua kwamba inakuanga ngumu sometimes kuleta mtoto katika hali kama hii. Inabidi sasa wafanye afanye kuwa na msaada, na sana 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 huanga wanamhadaa aliyeolewa ama alioleka. So ni jambo ambalo tunaliona, ni jambo ambalo kunao msaada katika Na ningemsihi Sidney, katika hospitali kuu ya Kenyatta tunayo program yenye inaweza angalia shida kama hii na haihitaji fedha mingi, ili hali tu akuwe na kadi yake ya NHIF, mengine yote itashughulikiwa.
Sijui kama Sidney amesikia hivyo. Bila shaka ni swala ambalo pengine daktari inaweza kushikanisha na Sidney ili ukamwelezea zaidi, ili basi akawa pia amepata msaada wa kuweza kutatua tatizo moja hilo la hedhi. Sidney, bila shaka tukimaliza katika kipindi hiki nitakupatanisha na daktari ili basi akakuweza kukueleza mengi ambayo huenda yakakusaidia. Nimepata tu maswali mengi hapa Sidney, lakini kabla hata sijayauliza, wacha tutambue baadhi ya watu ambao wanatutizama. Hassan Ali anasema anatupata vizuri kutoka Unguja kule Zanzibar. Herina Ogalo, yote ni ya Mungu. Ninamuona Danson Nairoa anasema kwamba haamini kama ni kweli. Sidney yuko hapa, hebu sijui Sidney utamweleweshaje ajue ni kweli. Sijui kama Sidney unanipata.
Nakupata.
Kuna mtazamaji mmoja hapa anasema yeye haamini kwamba mambo ambayo unatueleza kwamba vile ambavyo umeishi maisha yako tu ukiwa umezaliwa na hizi jinsia mbili, changamoto za hedhi, kuoa, maisha kama hayo, yeye anasema amini. Utamwambiaje?
Kusema kweli nitamwelewa sababu kusema kweli haya maneno ya masuala haya ya intersex yamefichwa sana, ambapo unapata hata mtoto akizaliwa mahali na ni intersex, unapata wengi huwa wanafichwa. Alafu pia kama ni pande kama hizi mashambani kule vijijini pale chini, unapata ni suala ambalo si watu wengi wanalielewa. Hata yeye mwenyewe anaweza kuwa intersex na ajui. Unajua kuwa intersex haimaanishi lazima uwe na jinsia mbili. Daktari, najua unaelewa hivyo. So kenye nitamuelezea ni kwamba hawa watu wapo na ni namba kubwa sana, hata unaweza pata hata ni hafu ya Wakenya, sababu kulingana na venye ile kazi tumefanya kama organization, outreach yenye tumefanya, research yenye tumefanya na mahali popote kwenye tumetembea, tumepata a lot of intersex persons na kule chini wanasafa sana. So pia nitamueleza kwamba sio rahisi mtu kukuja kujitokeza hivi kueleza hali kama hiyo. Ndio maana yeye haamini hiyo hali haipo, sababu
Na Tuzungumze kidogo kuhusu, unasema kwamba kuna wakati hata ulifukuzwa nyumbani kwa sababu wakati ambapo wewe uliamua kwamba hautakuwa msichana tena, hautaitwa Beatrice tena, na ukaamua sasa wewe utakuwa Sidney, pale ndio matatizo yako yalianza nyumbani. Ni kweli ulifukuzwa nyumbani kutokana na hayo? Na je, baada ya miaka mingi pengine umeweza kurudi kwa wazazi wako na bado wanakutambua kama mwanamke ama mwanaume?
Ndio, kulifika wakati mambo yaliniendea mrama when I was 13 because sasa kwa ile hali ya kuwa na kutamani kuwa na mtoto msichana ilileta shida sana kwa familia yetu, sababu wao walinilea kama mtoto msichana, so walikuwa na expect nitagrow kama msichana mpaka niolewe and ABCD. So wakati nilijitokeza kama mwanaume na nikawaambia mimi hizi mavazi za kike siwezi vaa and ABCD, walichukulia kama suala gumu sana na hawakuweza kunini, wakaona sasa badala nikae pale, kwa sababu walichukulia kama ni aibu kwa familia. So kwa ile hali wakaona badala wao wapate aibu ama badala wao watu washinde wakiongea ABCD, ni mimi niondoke. So yeah, kulikuwa na ugumu sana, nikaona ikabidi nikaondoka sasa.
Na je, umepatana na wazazi sasa kwa sababu sasa wewe ushajitambulisha hivyo, wamekuona kwenye vyombo vya habari, wamekutambua sasa kama mwanaume?
Nikakuja nikaanza Bado.
Ukisema bado unamaanisha nini? Wanakutambua kama Beatrice?
Kusema kweli, unajua kama kitamaduni kunakuwa na wasichana na vijana, alafu kulingana na mahali nimetokea, wasichana hupewa, vijana hupewa sana ile, yani ni kama wako juu ya wasichana.
So unapata kijana akitokea, tuseme ametokea town, akifika unapata oh, mara amechinjiwa kuku ama nini, ama kukiwa na mikutano ya boma unapata kunakuwa ile ya vijana watakaa huko na wazee wa kijiji ABCD. So unapata mi nabaki nimewachwa, so ni kumaanisha bado hawajanitambua kama mtoto wa kiume.
Na bila shaka hali kama hii Sidney, je, wewe tu ndio kwenu umezaliwa hivyo ama kwenye ukoo wenyu kuna watu kama wewe?
I think ni mimi peke yangu, ama kama kulikuwa na wengine na walificha, saa siwezi jua, lakini mi ndio najua, mi ndio niko tofauti.
Na kabla sijamgeukia daktari kumuuliza swali hilo hilo la mambo ya jamii kama inaweza kuwa ni kitu cha kurithiwa, pengine Sidney, ulituambia kwamba umeoa na una mtoto. Je, mtoto wako yuko sawa na mtoto wako ni wa jinsia gani?
Ni msichana na yuko salama, yuko poa sana by the way.
Yuko poa. Na bila shaka uliwahi kwenda kwa mashemeji wako kupeleka mahari na walisemaje? Kwa sababu bila shaka ni changamoto pia kama bado hujaeleweka kwenyu. Je, kwa wengine utaeleweka?
Yeah, kusema kweli ilikuwa ngumu kwa wale mashemeji kunikubali, ambapo wakati msichana aliwaeleza oh, amepata mchumba and ABCD, ikabidi tukaelezea vile hali iko and ABCD. So mashemeji waliona ikiwa jambo gumu sana, na pia wakaona kama dada yao ameleta aibu kwenye boma. But ile kitu iliyosaidia ni kwamba msichana alisimama na mimi na akasema mimi sitaki kujua, so mi nampenda nampenda, kama mtu anikubali sababu nimempenda haisuru. So tukaenda polepole tu nikiwa naongelesha naongelesha hadi wakati alishika mimba. So tukawa tu kwa mazungumzo bado na wao, ndo walifika mahali wakasarenda, wakasema haisuru, haina shida. So kwa upande wa mahari ndo nilikuwa najipanga, nione kama nitaenda kuwasalimia na kuwarudishia shukrani.
Aya, turudi kidogo kwa daktari, usiondoke Sidney. Pengine daktari, swala hili la huntha, je, ni swala ambalo linafanyika kutokana jamii, mtoto anaweza kurithi kutoka kwa baba ama kwa babu ama kwa shangazi, ama ni kitu tu ambacho ni kitu cha jenetiki, yani cha maumbile kinafanyika tu? Na je, ni kitu ambacho mtu anaweza epuka kukipata? Kwa mfano sisi kina mama, kwa sababu sisi ndio ubeba mimba, pengine ukafanya kitu fulani, ulikosa kukula kitu fulani, ndiposa ukajifungua mtoto wa namna hile.
Swali mzuri sana Anne. Tuseme hivi, kunao wenye wana historia ya kuwa na mtu mwingine katika jamii yao amekuwa na hunda. Kumbuka hunda kwa wakati mwingine hawananga uwezo wa kuzaa. Hiyo ni muhimu tuelewe. Lakini unajua hunda iko na range ya presentation. Kuna wale hunda hasa, kuna wale wako na kadalili kidogo sana ya hiyo maneno ya intersex. Unakuta kwamba kwa generally ni mwanamume, isipokuwa penis ni kidogo sana, isipokuwa katundu ya makojo haiko mahali iko, isipokuwa ndevu ni kidogo. Na kuna wale wenye wako na hunda na hizi jinsia zote zikiwa pamoja. So kwa wale wenye jinsia ziko pamoja, yani the true, tunaitanga the true hermaphrodites, wengi wao wako na shida ya kuzalisha, na kwa sababu hawezi zalisha inamaanisha kwamba hauwezi kaisambaza kwa watoto wako, kwa sababu hauna watoto. Lakini unaweza kuwa ulikuwa na madugu walikuwa na shida kama hiyo, na wewe ulikuwa na shida kama hiyo. Hasa shida za chromosomes, yani shida za chembeuzi, chromosomal disorders zinaonekananga sana kwa watoto wenye wamezaliwa kwa wamama wanaopata watoto wakiwa wazee, elderly mothers. Najua wamama wanapoishi, mama ako na ile miaka ya kizazi, Kama unakaribia hiyo miaka ya kufunga kizazi na unapata watoto, hawa watoto wanga riski yao ni kubwa ukikompea na wale wanapatanga watoto wakiwa wadogo.
Na turudi kidogo kwa Sidney, bila shaka maswali yanaendelea kumiminika kwa upande wako. Na kuna swali tu nitakuuliza ukinisamehe na utalijibu kitaka. Mmoja ni kwamba kwa sababu unasema kwamba kuna pahali unaweza kupita ukaitwa Chalidem ama ukaitwa mkejike. Je, umejipata katika hali ambayo wanaume wanakutamani wewe? La kwanza. Na la pili pia likajitokeza, je, unaweza kuwa na uhakika pengine yule mtoto ambaye unamtaja kuwa wako ni wako ama pengine mambo yalienda vingine?
Nimepita mahali pengi sana, unapata wanaume wanagombana. Unasikia nimeingia mahali, nimekaa maybe kwa hoteli ama napita tu, unasikia mtu amekuita. Hey, nashindwa namna gani. So unapoenda unasikia ananiambia, mi napenda mademu wako na nguvu kama wewe. So kwa ile hali kitambo ndo nilikuwa najikuta kwa shida, lakini saa hizi huwa najua kuicontrol. So nilikuwa na saa hiyo saa nilikuwa nakasirika. Nauliza, wewe umeona msichana wapi? So naanza kujieleza. Kwa ile hali ya kujieleza ndo mostly huwa nilikuwa napigwa, natolewa manguo kuconfirm. So ni mara mingi sana nimepita mahali ama nimekuwa mahali wanaume wananitamani, wananiambia namna gani kuja tutengeneze familia ABCD. Na upande wa mtoto ni kwamba siwezi kuwa sure kama yule mtoto ni wangu, ila kitu yenye najua ni mke aliniambia mtoto ndo huyu. So sijafanya DNA ya kuwa sure okay, mtoto ni wangu ama ABCD. Yeah.
Na bila shaka, lakini wewe umempokea kama mtoto wako.
Na nimempokea kama mtoto wangu.
Na pengine Sidney, unasema kwamba mko kwenye muungano wa Huntha hususan hapa nchini Kenya. Kutueleza pengine katika muungano huu ni changamoto zipi tu ukichukua hata za wenzako mnazozipitia, changamoto ambazo watu ambao wanaweza wanatusikiliza hata na kututazama watasikia na kujua, nikikutana na mtu kama Sidney ni vizuri pia nijikumbushe kwamba ni binadamu kama mimi. Pengine ni changamoto zipi ambazo ziko kwenye uso wako kila wakati na ungetaka watu wajue?
Ile changamoto tuko nayo sana sana ni jinsi ya kupata ni mambo ya health yani in general. So unapata wengi wetu tunakuwa na shida sana, mara unasikia mwingine ako na kansa, mwingine sijui anasema oh anataka afanyiwe surgery, mwingine wengi wako na depression, stress. Kwa sababu mtu anashindwa hii maisha nitaishi vipi? Kuna wale wamefukuzwa makwao, kuna wale hawana kazi. So unapata hiyo, kwa hizo mawazo zote ukiweka pamoja, unapata health ya huyo mtu inaathirika. So ile changamoto tuko nayo kubwa sana ni health.
Na turudie tu daktari kidogo kwa sababu ni kumalizia, tunakuja kumalizia. Daktari, umesema kwamba katika hali kama hii ya Sidney ili kuweza kuhakikisha kwamba pengine hapati hedhi tena kwa sababu anajitambua kama mwanaume, njia moja ni kuitoa ile nyungu ya uzazi. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati huu Sidney ni mtu ambaye anaweza kushika mimba?
Hapana, hawezi shika mimba. Like, kama tumevyosema ni kwamba hunda hasa huanga hawananga uwezo wa kubeba mimba ama kupatiana mimba kwa kawaida. Lakini ninge kwa kutoa hizi shida za tuseme wewe ni hunda na umeji identify kama ni mwanamume, tunatoa hiyo nyungu ya uzazi. Wewe ukiwa ni hunda umeji identify kama ni mwanaume na uko na matiti, tunaweza enda tukatoa hizo matiti. Die hii what do you say, hii kukua challenge na watu wanafikiria wewe ni msichana na ilhali wewe unajiita jina la kiume, hizo changamoto zipunguke. Na la muhimu sana ni kuwapatia counseling na psychological support kama anavyoelezea Sidney. Ni muhimu sana kwa sababu hawa watu wangu wamepatia maneno mingi sana, na kama anavyosema wengine hata hujitoa uhai na silo jambo mzuri, ilhali kwa hospitali kuna msaada. Hatungeweza kukurudisha kawaida kama mwingine, lakini tunaweza kukaribisha Kukaribia kwa jinsia moja yenye utakuwa umechagua mwenyewe.
Na pengine Sidney, nikikupatia tu wakati wa kutoa pengine mawazo yako ya mwisho tu, ukiangalia nyuma, umeishi, umeniambia sasa uko na miaka 31. Pengine ukitoa mawazo yako ya mwisho kwa watazamaji wetu utasemaje?
Ile kitu nitaambia watazamaji ni kwamba mtu ambaye amezaliwa kama huntha ni mtu tu wa kawaida kama mtu mwingine. Ile discrimination, ile violence wanaekeleanga, ama sometimes even the doctors pia nitawaelezea kwamba wenye wanatazama, mtu kama huyo akikukaribia ni mgonjwa tu kama yule mgonjwa mwingine. Usichukulie kama ati sababu yeye ni huntha ati kesi yake iko very special. Mhudumie kama mwanadamu yule mwingine mwenye amekuja kutafuta huduma kwako. So kenye nitawaambia ni kwamba kukua hunsa ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, na pia kama mimi ningejichagua niumbwe, najua singeambia Mungu niumbwe kama mwanahunsa. So pia wewe ukiwa pale mtazamaji, jiulize, kuna watu pia, kuna wale pia huwa wanasema mimi kama Mungu angeniuliza ningetaka kuzaliwa vipi, ningetaka kuwa mwanaume, si ni kweli? Ama ningetaka kuwa mwanamke. So sisi pia hatukujiumba. So unapopatana na mtu ambaye ameumbwa kama mwanahunsa pale nje, usimuharass. Ni ndugu yako, ni dada yako, anaweza kusaidia mahali penye yule mwanamke unaona ako straight ama yule mwanaume ako straight, haizi akakutoa. So heshima tu ibidi, vile anakupa heshima pia umpe heshima, usimdhulumu.
Bila shaka usimdhulumu. Maneno mazuri tu kutoka kwa Sidney. Sidney, kuna moja hapa nitakusomea, imetumwa na mtazamaji mmoja wetu anaitwa Jonas Joseph Tilia. Anasema, Sidney, nakupongeza sana kujiamini na kuliweka wazi. Jua una thamani kubwa sana na umewezesha jamii kuwa na ufahamu wa swala hili, na tumeweza kuona linaweza kutatuliwa, kuondoa tatizo kutokana na maelezo ya daktari. Na kushauri kila hatua ya mafanikio unayoipata ni vyema ukazidi kuifundisha jamii, kwani jamii yetu yote ikiwa na uelewa tutakuwa tumeondoa hili kuwa sio tatizo zaidi, na kutakia Mungu azidi kukusimamia uone thamani yako. Umesikia Sidney?
Amen.
Na bila shaka ni wengi tu ambao wanasema tu wanakupongeza.
Amen, amen.
Malisa Junior, Katale Chombo, Barnaba Maliselo, Hamis Ali, wengi tu wako nasi na wanasema kwamba wameweza pia kuelimika sana zaidi kwa ujasiri wako Sidney, kwa sababu hukuchagua hili likufanyikie. Si swala ambalo uliamka asubuhi ukaota likafanyika, lakini ulijikuta katika hali hilo. Kwa hivyo tunakutakia kila laheri, na vile vile tu kumshukuru Daktari Kimani kwa sababu ameweza kututoa taka za masikio kuhusiana na swala hili la huntha. Jamii za Kiafrika ni jamii zenye itikadi na imani nyingi tu kuhusiana na masuala kama haya. Kwa hivyo shukran sana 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 kwa kuwa nasi, na vile vile shukran ni kwa Recho Munene bila shaka kwa kuwa nasi. Vile vile jina langu ni Ann Ngugi, na kusihi kwa mengi kuhusiana na taarifa hii ya Beatrice Etemesi, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Kuna taarifa tu nyingi, lakini kuna hii yake Sidney ambayo itakuelimisha na kukujuza mengi kuhusiana na maisha ya huntha. Mimi ni Ann Ngugi, ninatoka hapa studio nikiwatakia siku ya kukata na shoka. Kwaheri.